Sijapewa nafasi ya kuongoza waoga. Wenye haki siku zote ni majasiri kupigania haki zao. Lakini la pili yake ni kwamba hupasi kuwa jasiri unaposema uongo, kwa kuwa baba uongo ni shetani, na shetani anaenda motoni, na moto unaanziaga hapa hapa duniani. Na ndio maana nimetangaza hii ni wiki ya nini? Ya moto. Muongo yoyote kwangu siwezi kumvumilia, kwa kuwa dawa ya muongo ni moto. Na ndio maana nikotoka kule kwenye kile kata ya Sinya, mzee mmoja wa maji yuko wapi yule? Yule pale. Yule nimemwambia pale, mzee, kwa umri wako haipendezi kunidanganya. Ukinidanganya nitajisikia vibaya. Nikampa nafasi mwenyekiti wa kijiji, nikampa nafasi Laiza kijana wa pale. Walivyoniambia nikamuuliza tena mzee, nikaja kubaini mzee muongo. Sasa waongo mimi dawa yao huwa ni motoni tu, sababu baba wa uongo ni shetani, na shetani anaenda wapi? Na nimewaambia watumishi, na narudia tena hapa, mtumishi ukitaka ukosane na mimi ni mambo matatu yafanye. Moja wapo ukilifanya tumeshakosana. La kwanza, ukiwa muongo siwezi kukupenda, sababu watendaji waongo ndio wanawadanganyaga viongozi, na viongozi wanafanya maamuzi yanayoumiza wananchi kwa uongo wao. Unakaa huko naamini ni kweli, kumbe ni uongo mtupu. Lakini nimewambia la pili, watendaji wala rushwa. Ukitaka ukosane na mimi uwe mla rushwa. Rushwa kwangu si tu adui ya haki, rushwa kwangu ni kansa isiyovumilika. Wako watoto wengi wa maskini wanakosa nafasi ya kufanya kazi kwa sababu hawana uwezo wa kuhonga.